Uteuzi wa Rais William Ruto unajiri huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa katika muungano wa upinzani nchini Kenya, ambapo baadhi ya viongozi wamepinga kuhusu kufanyika kwa mazungumzo yoyote yatakayopelekea baadhi ya viongozi wao kuorodheshwa katika baraza la mawaziri. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye ni mmoja wa viongozi wa upinzani nchini Kenya, alipinga mpango wowote wa kuwajumuisha viongozi wa upinzani katika serikali hiyo ya muungano.
We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. As long as the Kenya Kwanza regime remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic. Unless, and I want to add this, unless that new cabinet will take place after what, and this is something we need to really reflect on, after what our leader, Honorable Raila Odinga, has called a convention. A convention, not a dialogue. Following that convention, then there can be engagement with regard to interim arrangements of a government of national unity and a transitional government of national unity, following resolutions of a convention. Number three, should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities.
Hata hivyo, chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kimeonekana kuunga mkono mazungumzo ya kuunda serikali ya umoja nchini Kenya. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.